Basi kuna bwana mmoja alichukua watu kwenye teksi, wale watu walikuwa wageni, akapita maeneo zinapigwa pigwa sana hizi kanda. Basi alisema shehe simpendi huyo, eti hanipendi mie. Na yeye fikira zake anapendwa na watu wote, yeye anapojiona yeye, mie tu ndo yeye hanipendi yeye tu basi. Shehe simpendi huyo, lanatullahi huyo, maana kaniita lanatullahi. Wale watu wangu wa karibu wamekuja kwa masikitiko kunieleza, ambia bwana, tumechukua teksi na tukawemo mle kwenye teksi, lakini nasikitika kwamba ndo tunaelekea huko kwako wewe kukufata wewe. Lakini kufika pale anasema huyo shehe simpendi, dereva wa teksi. Maana hawa watu wa teksi wengine mafisadi kiasi asimpende shehe, wengine makuwadi, baadhi yao, si wote, baadhi ya madereva wa teksi makuwadi, kuswali pia nao hawataki. Wengine washazeeka vizee, mapengo yanatoka udenda, lakini kwa kwenda chukua wake za watu akampelekea mtu kwa sababu kapewa 50,000. Madereva wa teksi tunawaambia hilo. Wanalo hilo, kazi yao kukuadia. Hata wazungu wale wanawapelekea wanawake wa Kiswahili, anamwambia namtaka mwanamke wa Kiafrika, dereva wa teksi atakwenda mtafuta popote mwanamke wa Kiafrika ampeleke mzungu kwa sababu apate dola. Baadhi ya madereva wa teksi, maana nao sija kalalamika katuambia hivi, baadhi yao, na kama si hata nikisema midamu sie si ndo sie, lakini kama ndiye hata ukijide ndiye. Wengine bana wazee bwana, wazee miguu ile shakubali na kwenda huko, miguu ile na miguu inaita jeneza, jeneza njoo, jeneza njoo, jeneza njoo, jeneza njoo, hata habari hana yeye. Ye habari hana. Ile miguu ishakuwa inaita jeneza, ye habari hana. Na macho je inaita sanda njoo, haoni uzuri, sanda njoo, sanda njoo. Lakini ufisadi, ufisadi alonao kila mtu anaita jeneza na sanda. Lakini kuna watu wengine tena unajua sasa tena huyu mwenzangu japo kama mimi nimebakia robo, lakini hiyo robo kuimaliza naye kwake kazi ipo. Huyu tena arudi nyuma nato kwanza kwa kasi. Baadhi ya madereva wa teksi, ndio teksi nyingine ukifanya mchezo upande uzuri uangalie, unaweza ukakuta chupi suruali ya ndani ukaikuta kwenye kitu ukifanya maskhara, limekodiwa na watu wahuni tu. Jana kajisahau mtu, unataka kukaa unakuta suruali. Ukimwambia vipi, aambie hicho kitambaa cha kufutia hivi. Bala bala hatari. Basi akasema huyo bwana simpendi huyo shekhe, simpendi, laanatullahi huyo. Tunateremshiwa laana. Kwa nini? Akizungumza uzungumza matusi sana huyo. Anajidai hivyo eti ndio kigezo chake hicho. Maana anaona namtonesha mle kwenye madonda yake mle, na yagusagusa hivi madonda, mkiagusa hivi anaumia. Oh. Kufa. Huu ndio ukweli. Mbona ukweli yanayofanya maasi, mbona usemi? Wangapi wanafanya maasi? Na nyie baadhi ya madereva wa teksi mwashuhudia uchafu mbali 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 katika fukwe huko. Mbona hamuyasemi haya? Kimya, kwa kuwa mnapata vijisenti senti. Ndio maana vigari vyenyewe kila siku mara vinakuwa vibovu. Maasi haya. Hebu nisukume, usukumwe na akhera utaenda sukumwa. Naomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuache. Lakini nasema huyo bwana mimi nimemsamehe. Japo kanita laanatullah, nimemsamehe tena yeye kazi kwake, lakini ajue kwamba hiyo habari nishaipata na ndio maana nami nikasema.